Kwa hiyo tatizo sio Mwamposa, tatizo sio polisi. Jeshi la polisi lisingekuja kupanga watu kwenda kukanyaga mafuta,
Global Exclusive.
sio kazi yake. Jeshi la polisi linakuwa nje, ibada inaendelea ndani. Haliwezi kuja jeshi la polisi kanisani kwangu eti lipange misukule wanaofufuka ili lionekane limefanya kazi. Kwa hiyo jeshi la polisi halitakiwi kulaumiwa kwa namna hiyo. Kwa Mwamposa hili limempata kwa sababu maalum. The higher you go in the sky, the deeper you must go in the soil.
Global Exclusive.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Kwanza pole kwa msiba mzito ambao ni msiba wa taifa kwetu sisi, kwako na kila Mtanzania.
Asante, asante sana.
Kumekuwa na mwamko wa hisia, fikra tofauti tofauti, mawazo tofauti tofauti ya watu na hasa hofu ambayo naweza nikasema imejitokeza kwa watu kuogopa sasa hivi, hususan mambo yanayohusiana na kiroho ama ulokole ama maombi. Pengine mtazamaji, ni kutokana na tukio ambalo limetokea mosi Februari hii 2020 Moshi, mkoa wa Kilimanjaro, kufuatia kupoteza ndugu zetu wa Tanzania wenzetu 20 ambao walikuwa wamehudhuria katika semina ama niseme ibada ya kukanyaga mafuta ya upako ya Nabii na Mtume Mwamposa, ambapo umauti ukawakuta katika hali ya kukanyagana, lakini pia kuna ndugu zetu wengine mpaka sasa wako hospitalini wakiendelea na matibabu. Hali hiyo mtazamaji imeleta hali ya sintofahamu kwenye upande wa kiroho. Ndio maana tuko na Gwajima hapa ambaye kwa upande wake anaweza akatufafanulia baadhi ya vitu pia kupitia Biblia ama neno la Mungu.
Sasa nakushukuru sana mtangazaji. Nataka nitoe ufafanuzi ambao utajenga mambo ya msingi kwenye hili jambo lililotokea. Kwanza nitoe pole kwa sababu ya ndugu zetu ambao kwa namna fulani wamepoteza maisha yao wakati wanapambana kupata baraka za Mungu. Watu 20 kule Moshi wakati wa maombezi, kama mnavyojua, walikanyagana na baadaye wakapoteza maisha yao. Jambo hili ni la kusikitisha na tunawapa pole watu wote ambao kwa namna nyingine wamehusika na jambo hili. Lakini pia nitoe maelekezo kwamba ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza, inasema wakati huo watu walipokusanyika maelfu elfu, hata watu wakaanza kukanyagana. Yesu alikuwa na mkutano wake. Kwenye kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa kwanza, walikutanika watu maelfu elfu mpaka wakaanza kukanyagana. Kwa hiyo hiyo ishu ya watu kukanyagana na kuumizana isichukuliwe kwamba kwa sababu Mwamposa si mtumishi wa Mungu. Hata wakati wa Yesu watu walikuwa wanakanyagana, wanaumizana. Nitoe mfano mzuri. Mwaka 1990 Baba Mtakatifu Papa John Paul wa Pili alikuja Tanzania. Kulikuwa na watu wengi. Alipokuja Mwanza kule eneo la Mwanza kule Kawekamo, watu walizimia, watu walizilai, maelfu na makumi kwa makumi walizilai. Haimaanishi kwamba Baba Mtakatifu ndiye aliyekuwa anawafanya wazilai, na wala haimaanishi kuzilai kwake, kuzilai kwa watu kunamaanisha ubaya wa ujio wa Baba Mtakatifu, lakini kunamaanisha tu kulikuwa na msongamano mkubwa wa watu, na kwa sababu ya kumanage huo msongamano watu wengine wanazimia. Kwa hiyo haina maana Baba Mtakatifu ni mbaya au Baba Mtakatifu aliwafanya wazimie. Mfano, ndugu zetu Waislamu huwa wanakwenda kwenye hija kila mwaka. Kila mwaka wakienda kwenye hija, kwa sababu ya msongamano inatokea watu wanaumizana, utasikia watu wamekufa, utasikia watu wamekanyagana. Hii haimaanishi kwamba hija ni mbaya au haimaanishi kwamba kwenda kuhiji ni mbaya, no, ni kwa sababu ya msongamano. Kwa mifano hii michache ni vizuri kujua ule ulikuwa ni msongamano.
Lakini tukiachana na hii hapo, kumekuwa kuna utofauti ama mitazamo tofauti kwa wachungaji na maaskofu hasa wa madhehebu haya ya Kipentekosti. Umeona, wapo ambao tunawaona ni maaskofu pia wa upande wa Pentekosti, kwa maana walokole, wao hawaamini katika mafuta. Lakini pia wapo ambao hawaamini katika maji, lakini pia wapo ambao hawaamini katika ku create vitu ambavyo vinaweza kuleta hali ya sintofahamu kama design ya hivyo. Wewe kwa upande wako unazungumziaje swala la mafuta? Wewe kama wewe, kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu ambaye nimekuwa nikikufuatilia hasa kihuduma, I mean kwa huduma yako, lakini pia sijaona kanisani kwako kama kuna kitu kama hicho. Lakini ukiingia kwenye Biblia, mimi ni Mkristo, kuna habari ya mafuta, umeona, ya Roho Mtakatifu.
Sasa hii imekaaje wewe kama bishop?
Labda kabla sijaongelea swala la mafuta ni sawa au si sawa, nijikite kwanza kuondoa hii notion ya kukanyagana kwa watu kwenye mkutano kunaonekana kwamba ulokole sio mzuri au maombezi sio mazuri. Hiyo ndiyo notion ambayo ningependa kuiondoa. Nimesema kwamba Waislamu wakienda kwenye hija inatokea kwa sababu ya msongamano wa watu, watu wanakanyagana, wanaumizana. Haimaanishi Uislamu sio dini ya Mwenyezi Mungu, haimaanishi kwamba hija sio nzuri, haimaanishi hivyo. Na pia hii inamaanisha tu kwamba kulikuwa na msongamano mkubwa na watu walikuwa wanataka baraka, na katika kutaka baraka kwao kule wamekuwa desperate kiasi kwamba wanaumizana. Mfano, Kanisa Katoliki sisi tuna maji ya baraka. Kuna mahala ambapo unakwenda unachukua maji ya baraka. Kuna utaratibu ambao umewekwa wa kupata hayo maji ya baraka. Kusingekuwa na utaratibu pale wangekanyagana pia kuyataka hayo maji ya baraka. Kwa hiyo tatizo sio MWAMPOSA, tatizo sio polisi. Kuna mtu mwingine anarushia lawama kwenye jeshi la polisi kwamba jeshi la polisi linatakiwa kuwajibika. Ilikuwa kwenye ibada. Jeshi la polisi lisingekuja kupanga watu kwenda kukanyaga mafuta. Sio kazi yake. Jeshi la polisi linakuwa nje, ibada inaendelea ndani. Haliwezi kuja jeshi la kanisa, jeshi la polisi kanisani kwangu eti lipange misukule wanaofufuka ili lionekane limefanya kazi. Kwa hiyo jeshi la polisi halitakiwi kulaumiwa kwa namna hiyo, isipokuwa tu ni Mungu anataka kumuinua huyu mtumishi wa Mungu, anatakiwa atengeneze protokali, utaratibu, namna ya watu kujipanga, namna ya watu kukaa, msululu. Kwa hiyo Mungu anazungumza naye tu, lakini haimaanishi anachofanya ni cha shetani, au haimaanishi walokole wanapoombea eti kwa sababu watu wamekufa eti ndio inamaanisha kwamba si Mungu. Hapana. Hiyo nataka kuclear. Sisi wenyewe kwenye mikutano yetu tunakuwa na watu wengi, na ukweli sijivuni, kwa neema ya Mungu sidhani kama kuna mhubiri wa Kitanzania yeyote hapa Tanzania, au mchungaji, nabii au mtume ambaye amekusanya watu wengi kwenye mikutano zaidi ya waliokusanyika kwenye mikutano ya Ufufuo na Uzima. Lakini hujawahi kuona mtu amekanyagana, hujawahi kuona watu wameuana, ni kwa sababu ya utaratibu uliowekwa.
Ikitokea tatizo ambalo likamhusisha mchungaji ama askofu ama mwinjilisti wa makanisa ya Kipentekosti, basi utaona kuna umoja fulani hivi, watatoka kanisa hili, watumishi tofauti tofauti watasimama, wataonesha kutiana moyo, lakini pengine watu watatamka chochote kuondoa ule mtafaruku. Lakini tangu tatizo hili limejitokea kimya, mbali tu na Bishop Rwakatare kuombea siku ya ibada yake ya Jumapili, akatamka watu waombe faraja na Mungu amtie nguvu. Sijaona wewe, sijaona Kakobe, sijaona yoyote ambao tumeona siku zote mnakuwa mkibebana. Hamuoni ukimya wenu umechangia kwa namna moja ama nyingine pengine watu kuanza kuamini kwamba ama kuonekana MWAMPOSA yuko tofauti na nyie, na wengine kumtuhumu kwamba ni nabii wa uongo kwa namna moja ama nyingine?
Mimi nilikuwa ni safari tu, nimefika tu mara hii, lakini kwa maneno haya yanaonyesha wazi wazi kwamba MWAMPOSA is a good guy, anafanya kazi ya Mungu kwa modality tofauti. Hatuwezi watumishi wa Mungu wote kufanana. Maua yote duniani yakiwa mekundu sio dunia tena, wala maua yote duniani yakiwa meupe sio dunia tena, na nyumba zote zikiwa na rangi ya kijani au ya bluu sio dunia tena. Dunia lazima ipambwe na mambo yanayotofautiana. Kuwe na mhubiri wa aina hii, wa aina ile, wa aina hii, wa namna hii, ili wote kwa pamoja wajenge ufalme wa Mungu. Kwa hiyo MWAMPOSA anavyofanya well done, Mwakasege anavyofanya well done, Kakobe anavyofanya well done, Efato anavyofanya well done, Suguye anavyofanya well done, na wengine hawa wote ni watumishi wa Bwana, kila mtu kwa namna yake. Kwa MWAMPOSA hili limempata kwa sababu maalum. Niseme nizungumze na MWAMPOSA na watu wote wanaomfuata. Majengo yote marefu sana huwa yana msingi mrefu sana kwenda chini. Ukiona jengo limekwenda juu sana, maana yake kwenda chini lina ghorofa ya kwanza kwenda chini, ghorofa ya pili kwenda chini, ya tatu kwenda chini, ya nne, mpaka kuna magorofa mengine ghorofa ya 10 kwenda chini, maana yake basement 10. Kwa hiyo the higher you go in the sky, the deeper you must go in the soil. Kwa hiyo yeye MWAMPOSA Mungu tu amemlazimisha kuzama kwenye soil, azame ndani ili footing yake na msingi wake uwe imara, ili atakapokwenda kupaa juu asije akapigwa na mawimbi ya hewani. Kwa hiyo to him is great, asonge mbele. Na kwa watu wa Moshi wasivunjwe tamaa na watu. Ukitaka kwenda Morogoro kutokea Ubungo, usiifuate gari iliyopakiwa. Fata gari inayokwenda Morogoro. Kuna baadhi ya watu wengine maneno yao utawasikia, unajua walokole, unajua walokole makanisa ya zamani wamepakiwa. God is at move, God is moving. Na anainua watu kila siku, kizazi baada ya kizazi. Kwa hiyo Kwa habari ya Mwamposa, well done, aendelee mbele. Kwa habari ya watu wa Moshi ni pole, lakini watu hao wamechukuliwa, wametwaliwa uhai wao wakipigania baraka ya Mungu. Ni jambo zuri kwao. Tunawamiss katika ulimwengu wa mwili, lakini walikuwa wakitafuta baraka ya Mungu na uponyaji wa kila namna.
Aje.
Kwanza nipate mshangao wa kukusudia. Nipate mshangao wa kukusudia. Kwanza umeme wa Tanzania. Tangu Tanzania ianze tumekuwa na megawatts 1200 na kitu. Tangu Tanzania ianze, wakati wa Mwinyi, wakati wa Rais Nyerere, wakati wa Mwinyi, wakati wa Mkapa, wakati wa JK. Jambo la ajabu, rais amekuja ameanza hii bwawa la Stiegler's Gorge kule lenye uwezo wa kutupa mara mbili ya pale, almost mara mbili, megawatts 2000 na kitu. Ni jambo la ajabu. Haikuwezekana wakati wa Nyerere, watu wale wale, resources zile zile, siasa ile ile, chama kile kile. Ya miaka mitatu hii ameleta ndege 8 mpya. Ndege 8 mpya. Kitu ambacho hakijawahi kutokea wakati wa Mwinyi, wakati wa JK, wakati wa Mkapa, hakiwahi kutokea. Na wakati 2020 na kwisha atakuwa nazo 12 tayari. Hicho kitu hakiwezekani. Kwa nini hakikuwezekana wakati ule? Hakikuwezekana wakati wa Mkapa. Hakikuwezekana wakati wa Mwinyi. Kwa nini? Nchi ni ile ile, madini ni yale yale, watu ni wale wale, chama ile ile, siasa zile zile. Kwa hiyo lazima tuseme huyu mtu ana uwezo fulani ambao si wa kawaida. Mfano, anatengeneza sasa reli ya umeme. Wakati ule Stiegler's Gorge ilikuwa imeshindikana wakati wa Mwalimu kwa sababu zile zile ambazo na leo zilikuwepo. Watu wa magharibi kama Marekani walikuwa wanasema eneo hilo kwa sababu ni hifadhi, ukichimba chimba utaharibu mazingira kwa sababu ya wanyama. Na kwa hiyo ilikuwa imezuiwa kabisa. Sababu zile zile zilikuwepo wakati wa Mwinyi, wakati wa Mkapa, wakati wa JK. Lakini huyu pamoja na sababu zile zile amejenga na imewezekana. Kwa hiyo tunaona ni mtu katika zamu yake. Kuna wakati wa mtu na kuna zamu ya mtu. Mimi ninavyoona kwa mtazamo wangu ni zamu yake, inawezekanaje? Reli tuliyokuwa tunatumia unatoka Dar es Salaam mpaka Mwanza siku 3. Leo anajenga reli ya umeme standard gauge yenye spidi kubwa. Imewezekanaje afanikiwe kujenga hospitali maelfu Tanzania nzima? Watu wale wale, siasa ile ile, nchi ile ile, vyama vile vile. Kwa hiyo mimi nafikiri John Pombe Magufuli si mtu wa kawaida, kwa maana ya kwamba ni zamu yake kutumiwa na Mungu kuipigisha Tanzania hatua moja mbele zaidi. Huo ni mtazamo wangu binafsi.
Okay. Mtazamaji wa Global TV, hii ilikuwa ni exclusive interview na Bishop Josephat Gwajima hapa Ubungo ofisini kwake jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Catherine Kahabi, nyuma ya kamera nikiwa na Ulo. Lakini kwa updates zaidi endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online, upande wa Twitter tunatumia Global Habari. And this is Global TV.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.